Tukaongelee ndani.
Sawa. Moto eh?
We baba wewe. Toka muda nakusubiria hapo, ulikuwepo wapi?
Mwajuma nichokonoe. Ungejaribu kuniuliza Kapipi, mme wangu, mishuzi episodi, mbona umechelewa?
Nikuulize nini? Ndio nikakuulizie ndani chumbani. Maana toka muda hapa nakusubiria wewe, sijakuona kutokea na kupigia simu yako hupatikani.
Mwajuma nichokonoe ndani kwanza, tutulie kwanza chini, Tuweke mipango sawa.
Eh, chini tena.
Niangalie tuangalie.
Uangalie uangalie juu ya.
Sina angalia kama mzigo wako. Tukae kwanza chini mke wangu tuyapangilie maisha. Sasa Mwajuma bwana, kwambie tu kweli. Ujue kukupata wewe nachokitaka ni yani wewe usipatikane na mtu mwingine, uwe wa kwangu mimi peke yangu. Ndio maana nakwambia, je, Mwajuma kweli unanipa kama
Baba, baba. Mwenzio nimefika muda, twende kwanza ndani tukaongelee ndani. Hapa sio pa kuongelea. Mimi nimefika hapa muda nilikuwa nakusubiria wewe.
Sawa, lakini kinachotakiwa binadamu yoyote ni kuweka mipango. Tulie kwanza upepo wa Mwenyezi Mungu. Alafu tukishakuwa upepo wa Mwenyezi Mungu pa, ndani Mwajuma tunaingia, wewe ni wangu, mimi ni wako. Mambo ya kusema tuingie ndani ni nani? Subiria kwanza kidogo, nichangamshe mwili kidogo, nipige pige mazoezi, nikuangalie.
Sasa ukuwepo hapo huko ulipotoka kuja kufanya hapa nyumbani.
Mwajuma, cha kwanza kabisa mimi nizoee kwanza harufu yako. Unajua una kiharufu ya peke yako.
Baba wewe, nimekwambia baba mambo tukafanyie ndani. Hapa ndani nitakuingia. Tuondoke ndani. Amuka twende ndani.
Bora kapepe. Samahani mzee wangu.
Wewe subiri.
Samahani mzee wangu, nimechelewa, dawa yako hii hapa.
Kwani nyinyi mbona si wale mna mipango gani?
Dawa yako hiyo.
Wewe hapo umekileta kitu gani?
Eh? Kwani hajakwambia?
Hajaniambia nini?
Hajakwambia?
Wewe una mipango naye gani wewe?
Sobera sasa mimi nikuchana, ngoja nigeuze kofia hivi. Yaani inaitwa vumbi la Kongo.
Wewe.
Ukitaka kumrezesha mke wako, kumfikisha kileleni, kumgomoa, ndio hii hapa vumbi la Kongo.
Wewe ndio mambo yote nakwambia tuondoke ndani utaki.
Ish.
Una akili kweli?